Kawaida sana.
Game linazuia kuwataja watu ambao wanazuiaga mianya ya game eh?
Sasa hiyo ni wewe tu ukiamua unaweza ukamtaja. Kwa mfano nani labda unahisi anazuia mianya? Ndugu mtangazaji.
Nyinyi si ndo wasanii? Nyinyi si ndo wasanii?
Yes, ndio kwenye game.
Sisi tunashukuru sasa hivi tumezaliwa kwenye kizazi ambacho media zina support Gen Z.
Mm.
Nikikuangalia kijana mwenzangu, yule kijana mwenzangu, lakini nyuma haikuwa hivyo.
Mm.
Unajua nyuma ilikuwa huyu aende, huyu aende, huyu abaki.
Mm.
Huyu aende, yule aporomoke, unajua zile. Sasa hivi mimi nikiongeza juhudi wewe utaniona, au sio?
Mm.
Mimi wewe ukiwa unatangaza vizuri mimi nitakuona yule jamaa noma. Taasisi fulani itakuona wewe ni noma.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi game ina uwazi, ni wewe tu juhudi zako.
Kwa mabrother ambao wakikaga kwenye hivyo vitu wakisemaga kwamba game kuna mianya fulani hivi kama vile inazibwa, tuwaulizage vizuri Nyika.
Mm.
Of course mianya inazibwa kwa sababu si ni game.
Mm.
Mimi sitaki wewe ufanikiwe.
Mm.
Yaani mimi na wewe tunauza genge moja, unauza nyanya nauza nyanya.
Mm.
Mimi nitakubali wewe uuze nyanya 500 na mimi niuze 500.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba wanaozuia ni nyinyi wenyewe kwa nyinyi au kuna
Sisi kwa sisi na nyinyi kwa nyinyi pia. Hata nyinyi system, unajua haya ni mambo ya system. Mfumo ulivyo, yes, mfumo umekaa kiwaki sana.
Mfumo fulani hivi. Yeah, big time.
Hatari sana.
Alipita Dogo D hapa, nilipiga naye story mingi sana, na moja kati ya kitu ambacho alisema anatamani kufanya kazi sana na Dizasta Vina.
Yeah.
Na bahati nzuri tulivyo post ile interview, Dizasta Vina mwenyewe alipata nafasi ya kuiona, akamcheka, akamwambia mdogo wangu tutafanya jambo.
Tuta.
Tutafanya.
Tuta.
Wapo kwenye process.
Sawa. Sawa.
Mimi Wizi, brother gani unatamani kufanya naye kazi ambayo ukiangalia unaona huyu brother tukifanya kitu kuna namna kama kitapushi sana safari ya Wizi, alafu tunakuja kumalizia na familia
Game hiyo.
Mi nitaifanya naye kazi ambayo itamuhusu hiyo kazi kwa huo muda, ndo nitaifanya naye kazi.
Yeah.
ambaye sasa unatamani sasa huyo ufanye naye kwamba brother fani.
Mi kila mtu natamani kufanya naye kazi na naamini hata wao hapo wanatamani kufanya kazi na mimi, lakini bado hazijatokea kazi ambazo zinanihusu na mimi huenda haijatokea kazi ambayo inamuhusu yeye.
Mm.
Kwa hiyo ikitokea kazi ambayo inamuhusu brother fulani, basi na yeye atakaa kwenye hiyo kazi yangu.
Mm. Mm.
Yeah.
Familia Wizi anafisha sana.
By the way, mimi nimeshafanya kazi na wasanii wengi sana. T Sigwa ni moja kati ya watu ambao nimefanya kazi nyingi na wasanii tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Lakini kama nilivyokuambia hii inaitwa game. Kama alivyojibu hizi, ikitokea sasa hivi namhitaji mtu fulani kufanya kazi, basi nitafanya naye.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ikitokea kwamba haiwezekani, basi inabidi nifanye kwa sababu hii ni game.
Mm. Mm.
Yeah.
game?
Hivi brother gani ni noma alafu ukiangalia unaona mbona huyu brother noma, lakini kuna watu kama yani ile noma yake mbona kuna watu kama hawaisemi kwamba huyu brother ni akali, hawampi tu heshima yake.
Watu wengi tu.
Mm.
Wengi sana, Belle 9 pia.
Mm.
Nyinyi mnamchukuliaje?
Noma.
Mkali kabisa.
Lakini apewe heshima yake.
Heshima gani sasa ambayo unafikiri watu hawampi?
Pia
Kwani wengine wanapewa heshima gani?
mi unajua
Hiyo heshima ambayo tunazungumzia.
Mm.
kwenye upande wa rap kuna brother anaitwa Fredrick Mulla.
Mola pia, yes.
Unajua Fredrick Mulla ni rapper mmoja mnoma sana, lakini ukisikia watu wakiwaongelea, akiambiwa taja list ya rappers, mkuti
Mm.
Hataji.
anatajwa hata katika listi au anaorodheshwa sehemu anaongelewa.
Mm.
Sijajua ni kwa nini, lakini watu mimi naamini wakimpa sikio vizuri wataelewa kitu gani anafanya.
Kwani wanangu T pamoja na Wiz anaitoa nafasi ya watu kumwambia ni mkali ni nani, na mpaka watu wanasema huyu ni mkali, vitu gani ambavyo anatakiwa kuweza kuvifanya tukaprove kwamba bwana Wiz ni mkali, T ni mkali.
Yeah. Mimi naweza nikasema mashabiki, kwa
Mashabiki.
Mm.
sababu kitu bidhaa nzuri yenyewe inajiuza, vitu noma vinajiuza, na ndio maana
Inajiuza. Lakini media houses zinakuja kuongezea nguvu, uzito
uzito, yeah.
Sawa.
kwamba huyu ni mtu fulani apewe nafasi jamani.
Aya, kwa Mulla, nani awampi heshima?
Yeah.
Mulla naweza nikasema wadau mbalimbali walioko juu. Yeah, maana pia tukiachana na mashabiki pia, ila kuna wadau ambao wenye ushawishi mkubwa.
Mifumo.
Mm.
Kuna wale, kuna mtu akiongea kitu, mfano akisema da, huyu Nyika ni mtangazaji bora, huyu ni noma, watu wote wataamini, ah, jamaa kweli noma huyo, unajua ile.
Watu wanamuelewa.
Yeah, of course mimi naweza nikasema ni wadau tu ambao walioko juu ndio wampatie.
We kutoka kwako, kutoka mtaani mpaka ulipofika, kuna watu walikushika au uliamini kwamba hiki ninachokifanya siku moja nitafika hapa nilipo?
Yeah. Mimi nilijishikilia mwenyewe. Kitu ambacho watu wanatakiwa wakitambue. Mimi sijawahi kushikiliwa na mtu yeyote na sijawahi kusukumwa sijui. Na ndio maana nasema yani hata kipindi ambacho mimi naingia mjini naanza kujulikana, kwa ule mwanzo wote 80% ya watu walikuwa wananipush kwa mwanzoni walikuwa ni watu wa Bongo Flava. Umeona? Yeah.
Lakini mpaka baadaye baadaye mpaka unakuta watu wana comment wale mashabiki, ah jamani wasanii wa hip hop hamuoni hata kulike, hata comment hata nini, unaelewa vitu kama hivyo. Sio kwa ubaya lakini ya na ila big shout out sana kwa my brother Max Cortez. Max hajaanza mimi kunisupport jana au juzi au kwa sababu eti nimetrend au nini.
Alishakusema yeah.
Tangu zamani yani mimi sijulikani
Kwenye vilingi nasikia mlikuwa mnakaaga sehemu hivi mnachapa nini?
kitambo, yani tangu sijulikani alishakuwa anapush hivyo vitu.
Yeah.
So kwa naweza nikasema yani mpaka kufikia hapa hamna mtu ambaye alonishika kwamba dogo huyu twende, ni juhudi, lakini pia na love ya mashabiki na mtaa na wadau wengine wengine wakubwa pia ambao walikuja kuongezea nguvu like Master J.
Sawa.
Umeona bwana, ya Master J alishawahi kupush kazi yangu moja ya na wadau wengine.
Mnaamini kwenye wakati.
Yeah.
Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Wakati ni wakati, yeah.
Namaanisha pia tukiacha wakati wa Mungu pia uliokuwa sahihi, wakati wa msanii kufanya kazi na muda wake pia ukamalizika, kwa sababu umewataja
Hiyo ipo.
Yeah.
wasanii kwa Belle 9 pia
Yeah.
Iko hiyo.
sio mbaya, yani ni miongoni mwa wasanii ambao ni bora kwa muda wote.
Yeah.
Yeah.
Lakini wakati unahisi umemkataa hivi sasa kutokana na aina pia hata ya muziki, wasikilizaji pia waliokuwepo hivi sasa.
Wakati sahihi, yani wakati hauwezi kumkataa mtu kwa sababu Mungu yeye ndo anaamua. Kwa sababu ukizungumzia wasanii wengi ambao wana hit, wana story yao, yani kila hit ambayo unaona Bongo ina hit ina story. Unakuta kuna mtu alizarau wimbo wake ukahit. Belle alitoa nyimbo ya mwisho ilifanya vizuri, ilikuwa Umefanana Naye. Tuko yani around, yani unajua yeye alitoa hakutegemea kama itakuwa na mapokezi yale. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa endelea kufanya. Sisi hatuamini sana kwamba wakati huisha, lakini endelea kufanya, wakati upo. Hakunaga muda unaisha. Muda na dakika ni rahisi sana kuisha, ila wakati uko pale pale, kwa sababu hapa yenyewe tupo kwenye wakati. Unaelewa? Kwa hiyo huu wakati ndo tunaufanya.
Nimeuliza hivyo kwa sababu Alikiba ameshawahi kufanya mahojiano Kenya, akaulizwa kwa nini umekuwa msanii wa muda wote mpaka hivi sasa.
Yeah.
Akaeleza vitu kama vinne kwamba amekubali kubadilika, amekubali kwenda na sound inavyotaka, na amekubali kukosolewa na wasanii wenzake, lakini pia akikaa sehemu amekubali kujifunza. Vitu vinne ambavyo ameelezea ndio mpaka hivi leo ambavyo tunamuona Alikiba. Alikiba pengine ameanza kuimba, si bado tuko mashariki kabisa.
Yeah, sure.
Madogo sana.
Unaamini wiki ambacho alichokisema wasanii wengine hawafuati kile ambacho pengine katika vitu vinne?
Yeah, wapo. Alichokizungumzia ni kitu kizuri, lakini hapo hapo katikati kuna kitu kinaitwa wakati. Yani ameamua kwenda na wakati. Yani katika wakati yeye ametumia ule wakati kwamba sasa hivi game inahitaji kitu fulani, au sio? Inabidi ni change nifanye kitu fulani. Na tunaona Alikiba ametuimbisha mpaka leo anatuimbisha.
Unaona?
Yeah.
Kwa wengine wana cha kujifunza.
Sawa. Wajenzi wa rap wako humu ndani, tukaisikiliza sasa brand new joint kutoka kwao inaitwa Kiomboi. Humu ndani yuko Wiz MP, yuko Dogo D, Danger, Rasco Sembo, Tisigwa na Timoe. Tukaisikiliza then tunarudi hapa kuendelea kupiga nao story mob sana kwa sababu tuko nao humu ndani bado. Tuko na wana wengine pia tutakuja kupiga nao story, ila kwa sasa hivi tuisikilize Kihomboy, tujue nani kakalishwa au nya?
Tunajaji hapa.
Tunajaji hapa hapa, tunataka kujua nani kakalishwa.
Kama hakuna upendeleo.
Na muichambue
Hakuna upendeleo. Kwa sababu ilitoka ile ngoma ya mabrother bwana, ile Danger.
Tunachambua.
Tulikuwa tunaogopa kujaji bwana.
Hasa Gen Z wetu.
Tulio.
Hawa sisi tunawamudu, tunamudiana.
Yaani ile ngoma unasikia mistari, hata nyie mmeisikiliza ndugu zangu.
sana.
Mmeisikiliza?
Sio tumeisikiza, tunaisikiliza.
Lakini siku naona kuna mabrother kabisa nyie wenyewe kitu brother kafanyaje hichi?
Ha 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 ha.
Umeona sasa?
Sema ukweli, mmeisikiliza ile ngoma?
Mimi naisikiliza na
Yani
Na tuna share sana.
nimedownload nayo.
namna ishe.
Sana.
Mnaipa asilimia ngapi? Au mnaipa rate gani?
Tunaipa asilimia ya mziki. Ni mziki ule.
Rate kati ya 10.
Ni asilimia ya mziki.
Wewe Sigwa, acha mambo yako hayo.
Si ni mziki ule watu wameingia studio wamefanya.
Wewe ni kwa au nitaje kwa majina. Alafu mtoe asilimia.
Hem tusikilize kwanza.
Hapo utatu.
Hem tusikilize kwanza dude letu.
Mimi nataka niwagombanishe tu.
Utatugombanisha. Tusikilize kwanza dude, mashabiki walisikiliza alafu watasikiliza na lile.
Ila kweli hapo cha msingi.
Sema kuna watu wanapiga simu mpaka sasa hivi.
Watu wamependa, watu wamempenda Nyika jamani. Sawa, Wizi itabidi wampende hapa hapa. By the way, tuko live pia kupitia Instagram ya kwetu ya Uhuru FM TZ. Pengine hujawahi kumuona Wiz MP, uko zako Masasi huko, uko zako Arusha, Ngarenaro ndani ndani, eh?
Naweka moja hii kumuona wewe. Naweka moja hii kumuona wewe. Inabidi ununue smartphone.
Mbona kama umekuwa umeshuka sana?
Hapo.
Sijui umefanywaje. Itakuwa kuna namna ambavyo amefanya Sigwa. Kama hujawahi kuwaona washikaji zetu wajenzi wa rap, basi inabidi uingie Instagram ya kwetu pale, tuko live kabisa, uwacheki wana ambao wamekuja kuibadilisha muziki wa rap na freestyle kwa namna ya kitofauti sana. Pengine miaka hiyo ambayo Ngoya alikuwa anafanya haukuwepo, haulikuwa hujui utamu ule ambao ni kitu gani kinafanyika. This time around mwanetu Wiz MP yupo humo ndani na amekuja kubadilisha.
Yeah.
Mzee wa mahaba pia T Sigwa yumo humo ndani. Hizi mambo zake hajaanza leo, toka miaka ya nyuma sana. Basi kaisikilize Kiomboi then tunarudi.
Ah.